Mimi nataka kiti ile atatupatia na uweke budget. Mimi ile nilimpatia condition ni watu wetu wa Ukambani, Makueni, Machakos, Kitui, ile tumesuffer 60 years since tupate independence ni maji. That was my condition. Nikamwambia kile ya kwanza kuandika ni maji. Na tulikutana na baba mwenyewe tarehe 12 mwezi wa Novemba Makueni, na tulikuwa nearly 4,000 people. Wewe ndio ulitu host, professor, tukasema asante. Na kile tulimwandikia iko hapa, kile tuliuliza kwanza si vyeo. We have not asked for vyeo. Sijui kama iko mtu amesimama akauliza vyeo. Mmeuliza vyeo kweli? Wewe umeuliza vyeo? Mimi sijauliza vyeo. Ndio nasema tunataka tuangaliwe kwa budget na pesa iwekwe kwa budget ili maji tupeletewe Ukambani. Na hii ingine Mheshimiwa Waita ameongea, number 1 tunataka pesa ya maji. Number 2 tunataka pesa ya maji. Number 3 tunataka pesa ya maji. Kindu cha mbele maji. Kindu cha keli water. Kindu cha katatu kivu. Ukiandika hiyo ni maji, ni water, ni kivu. Sinaona ukiandika, please Mr. Tuju. Andika on that. Ni water, ni maji, kivu. Akiongea hiyo kwa sisi, angoje kura. Na hiyo position nyingine ametupatia kwa sababu tena ingine, I'm very sorry to say this. I have been in government and I know the power of chief minister. You are the one in charge of the entire government, all the ministries, from water, from energy, from infrastructure, from who, you are the one in charge. If you are in charge of government, yako ni kupelekea president umwambie hii ndio tunataka. Unaweza kukataa hiyo position namna gani? Ukisema unataka hii ya deputy. Na pia mjue, na hii useme ya kwamba hata mimi si mnajua nilifanya interview. Nilifanya interview ya hiyo position. Na tulisema yule atafaulu akipewa tutaingia ndani sisi to support. Hiyo panel tuliwaambia. Nao alikuwa mmoja wa wale tulienda for interview. Sikujua ni kwa nini alipewa akaambiwa ni mtu mwingine, alafu ye mwenyewe akasema sitaki. Ikiwa ni namna hiyo, na tulisema tutakuwa kwa hiyo meza, decision making table. Mheshimiwa Tuju, here we have professionals working in government, and I will bring the list of all our professionals in government who must also be considered for these positions. We are not just talking about politics where we are not having people. We are going to bring our people. Na hatutaki watu wetu wakiumia kwa serikali kwa sababu hata hakuna mtu wanaulizwa, who are you, who are you, who are you? We also want those positions kwa watu wetu. Na sisi tunataka yeye atakuja ajionee mwenyewe. But watu wa KTN wameniuliza, wewe kama kiongozi kutoka Ukambani umewahi kupigia Kalonzo simu umwambie muongee na arudi kwa Azimio? Nilisema sitampigia, na nikasema nitampigia, and I will do so. By the way, no ngumukunia. Wose simu wakwa kaleko nekosa indi nimukunie. Nimukunie simu kwa nini kwa mwanzo nimukunie simu. Yesu aliacha kondoo 99 akatafuta moja ilikuwa imepotea. Kwa hivyo akiwa amepotea, tutampigia simu, akija tutakuwa na furaha. Tulipoteza Mutua. I didn't find joy in Mutua kuenda.
Mi nataka kila mtu tuwe ndani. Serikali ni kubwa, serikali ya baba itakuwa na positions kwa kila mmoja wetu, na tutapewa kazi na tutapewa resources. Lakini ni independent, na hata wengine hawakufikiwa na this quick quick calling, lakini tuko hapa na wale wamekuja hapa wamekuja kwa sababu tunataka kusema ya kwamba sisi tumekuwa nje ya serikali kuu, national government, kama jamii, kama nation ya Wakamba kwa miaka 10, na hata hii ingine miaka ya 2007 mpaka 2013 tulikuwa nusu nusu, because mnakumbuka hiyo ndio tulikuwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki na ilikuwa ile serikali ya nusu mkate. Sasa tunataka kuwa ndani kabisa tukiwa complete, hatutaki nusu, na tunataka tuanze kuhesabiwa saa hii, hatutaki kuhesabiwa later. Na kwa hivyo tuliona jana na tulikuwa tunamngoja kiongozi wetu, kiongozi wa Wiper, kwa sababu tulianza na yeye tarehe 12 ya March, tulikuwa hapo Kenyatta Conference Center, na alikuwa akisema yeye ako kwa Azimio, tena akasema anataka iitwe Azimio Oka. Mheshimiwa ikaitwa, akapewa hiyo, akasema mara akasema mimi si hapana Oka, nimetoka Oka. Akaachwa na Mheshimiwa Gideon Moi. Pia Gideon ni hatujui kama ako Oka au KANU, lakini ikaendelea namna hiyo. Lakini siku hiyo tarehe 12 mwezi wa 3 tulienda Jacaranda, hapo Jacaranda, na kulikuwa watu wengi, sijaona watu wengi namna hiyo, maelfu na elfu elfu ya watu. Na yeye mwenyewe akasema, na msikie hii, akasema mimi, my brother Raila Amolo Odinga, I am going to support you for the third time unconditionally. Unconditionally. That was the word. Hakusema lakini ni kusupport, nipatie hii na hii na hii. Lakini tukaingia huko tukasema, unajua mimi niliingia huko nikasema tutakusupport unconditionally, lakini mimi nilisema niko na condition. Mimi niko na condition. Na nataka ichukuliwe hapa kwa maana sana. Mimi sitauliza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anipatie kiti kwa hiyo serikali yake. Kiti ile atatupatia kwanza ni ya watu wetu wa Ukambani wote. Hiyo kiti itakuwa ya Wakamba wote. Lakini hatutaki kakiti kamila.